Weka wazi.
Mimi nataka kujua watoto wa nani, aseme leo watoto wa nani. Mimi inawezekana watoto wakawa wangu. Kama vipi tuchukue watoto tuwapeleke na hospitali tukawapime.
Wale watoto ni wa kwako. Mimi siwezi.
Bro, umeona watoto wenyewe? Watoto sio wangu, mimi nakwambia.
Kwa nini wewe brother unasema hivi?
Sio wangu, watoto sio wangu, mimi nakwambia bro.
Kwa nini? Kwa nini?
Watoto kwa mama wapo, kwa baba wapo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Yaani huyu ni nani wa kwenye simu? Huyu ni nani? Hapo ndo tunataka tujue.
Sawa. Mimi niko tayari kuongea ukweli.
Sasa ndo ongea. Sasa muda wote sisi tupo hapa, lengo letu wewe uongee. Basi ongea, tunakusikiliza.
Huyu mwanaume kipindi mume wangu nasoma chuo pale. Yaani huyo ndo alikuwa msaada mkubwa kwangu.
Huyu wa humu ambaye namba yake ipo peke yake.
Ndio.
Sawa.
Low battery. Please charge.
Mwanaume ambaye alikuwa ananijali mimi pamoja na familia yangu nzima kabla ya kuwa na wewe. Sasa na ni mtu ambaye amenisomesha chuo mpaka umenikuta nipo katika level ile pale.
Yeye ndo ambaye amekusomesha.
Yeah. Sasa tulikuwa kwenye mahusiano, alihitaji kunioa ila mimi nilikataa kwa sababu alikuwa anataka kunioa mke wa pili na mimi sikuwa tayari kuolewa mke wa pili. Yaani sikutaka tuwe na yani niwe na mwenzangu kwenye ndoa. Kwa hiyo ni hicho kitu ambacho kilinifanya mimi nisiolewe naye. Lakini baada ya hapo mume wangu kunioa pia bado akaendelea kunipenda na kunionyesha mapenzi yale yale ya dhati.
Huyo mtu. Huyo mtu ni wa age gani?
Low battery. Please charge.
Ni mtu mzima.
Mtu mzima kwa maana ipi? Kwani kuna mtu aliyekufa?
Yaani mtu mzima kwa maana kwamba amenizidi umri. Yaani nilikuwa kama yani ni sponsor kwangu.
Ulikosa nini wewe kwangu?
Kwa sasa watoto ni wa nani? Labda hapo hujaweka wazi bado.
Kwenye swala la watoto, watoto ni wa kwako mume wangu.
Bro, wewe hapo umesikiliza maneno yake, umeelewa?
Sijamuelewa bado kusema kweli.
Yaani ninachokizungumza hicho ndio cha ukweli. Sijaficha hata kitu hata kimoja.
Kwamba
Yaani
Kwa hiyo mwanaume ulikuwa naye alafu na
kwa hadi sasa hivi bado una mahusiano naye.
kwanza mtu ana mahusiano nao, kwa nini amuite Baba Ikramu? Yaani kwa nini akuite Baba Ikramu? Na hapa kapiga simu, umesikia maongezi yao. We,
mume wangu
Low battery.
Brother, yaani punguza hasira brother.
Please charge.
Usije ukafanya kitu chochote kibaya. Punguza hasira brother. Punguza hasira, ndio maana nikwambia hivyo vitu inatakiwa uwe na moyo mgumu. Ukija pale ukianza kuvisikia usiwe na moyo wa kuteteleka. Hapo ndio muda ambao unataka sasa, unatakiwa uoneshe ukomavu wako. Dada, sasa kwa nini unamuita Baba Ikramu ikiwa tu kama ni mpenzi wako tu kimada wa pembeni?
be
Kimada wa pembeni sawa, tukatai. Kwa nini unamuita Baba Ikramu?
tumezoeana tu kuitana hivyo kwa sababu si anawajua watoto wangu. Ni hivyo.
Kwa mtoto akiumwa, mtoto akiwa na shida unamwambia yule.
Amesema hapo siku mtoto anaumwa anajua. Na ni kweli mtoto anaumwa brother, mafua.
Mtoto alikuwa anasumbuliwa na mafua yule juzi juzi.
Kwa hiyo huyu amejuaje huyu mzee ambao umesema sijui ni mzee mtu mzima, yeye amejuaje? Alafu tena anasema sijui anakutumia hela ya kutibiwa. Bro, imekushinda hela ya kumtibu mtoto wako?
Nimempa hela anakula, sijui anacheza vikoba au
Shida nini brother? Yaani dada, shida nini?
Hakuna shida yoyote. Yaani
Kwa hiyo hii pesa ulimwomba hii pesa ya nini? Ikiwa mume wako alikupatia pesa ya matibabu ya mtoto.
Low battery. Please charge.
Lakini umempigia hapa anazungumzia sijui mtoto, sijui nini. Maana yake kila kitu kuhusu watoto anajua. Yeye ni nani? Weka tu wazi dadangu, kweli unamweka mtu huru.
Yule kama nilivyosema ni
Hii ya leo kali, ya leo ya moto. Kwa sasa kwa jirani hapo pia amekuuliza sijui kwa jirani unanipigia namba hiyo. Si kuna namba nimekupa ndio hii hapa. Sasa kwa nini kama ni mkimada wa kawaida mtumie simu ya siri?
ndio. Si Sikuwa nataka yani hatukuwa tunataka mume wangu ajue kwamba kitu gani kinaendelea.
Na kwa nini anaulizia ulizia sana watoto? Watoto kwa ajili gani anaulizia watoto?
Anauliza watoto kwa sababu si anajua sasa hivi mimi nina watoto. Kwa hiyo uwaga yani
Low battery.
anaulizia yani kama hivyo mtoto anaumwa, nimemwambia, aliniuliza mtoto anaendaje, nikamwambia ukweli mtoto anaumwa.
Please charge.
Kwa hiyo sasa aliniambia ata nini atanitumia hela kidogo kwa ajili ya
Wewe hela sijakupa.
Ah. Hujapewa hela?
Mume wangu amenipa hela.
Umeenda kufanya nini hiyo hela kama hujawatibia watoto?
Nimempeleka mtoto hospitali.
Alafu na wewe unamuomba hela nini?
Mimi sijamuomba, ila sasa mume wangu yeye alichoniambia tu
Alijuaje kama watoto wanaumwa?
katika maongezi yetu huwaga anamuuliza watoto kwa sababu si ananipenda, kwa hiyo anauliziaga watoto.
Ba, yaani uone aibu mbele ya mume wako tu anasema eti ananipenda.
Oh my God.
Sasa kama ulikuwa unampenda si ungeolewa naye? Kilichokuzuia kuolewa na yeye nini?
Kiukweli ndo kama vile nilivyoelezea kwamba mimi alikuwa anataka kunioa mke wa pili, kwa hiyo mimi sikuwa tayari.
Kwa hiyo ulikataa ndoa kwa sababu tu ya mkabili, ila huyo mzee bado unampenda.
Low battery.
Mzee kabisa.
Please charge.
Na unasema kabisa eti sponsor. Kweli?
Mume wangu nisamehe, shetani tu.
Dada, dada, weka wazi.
Mimi nataka kujua watoto wa nani, aseme leo watoto wa nani. Mimi inawezekana watoto wakawa wangu. Kama vipi tuchukue watoto tuwapeleke na hospitali tukawapime.
Mume wangu, hebu naomba, nakuomba, wale watoto ni wa kwako, mimi siwezi.
Bro, umeona watoto wenyewe? Watoto sio wangu, mimi nakwambia.
Kwa nini wewe brother unasema hivi?
Sio wangu, watoto sio wangu, mimi nakwambia bro.
Kwa nini? Kwa nini?
Watoto kwa mama wapo, kwa baba wapo.
Usiseme hivyo mume wangu, watoto wale mwaka mzima kweli unasema watoto huku na huku hawapo kweli?
Mimi nilikuwa najua labda watoto wadogo wakikua watachukua sura ya baba yao au ya mama yao. Watoto wanaenda wengi. Waweke wazi watoto wa nani?
Dada, sema tu basi
Oh,
Low battery.
tumalize.
Please charge.
kweli yani kitu ambacho nazungumza ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mzee ndo alikusomesha miaka yote.
Kiukweli kabisa yani ni kweli kabisa ni yule huyo mzee mimi ndo kanisaidia kwenye kila kitu, yani kabla mume wangu hajanioa, yani kuanzia mimi mpaka familia yangu nzima, ndugu zangu nini, lakini nilivyoolewa naye sasa.
Na waga umesema analazimisha kama vitu mnavyomiliki mwandike majina ya watoto.
Kwa nini unafanya hivyo? Mimi ndio hicho kitu cha kwanza kilichonifanya nishtuke, wala watoto sio wangu.
Anafanyaje yani?
Tumenunua gari. Eti hilo gari muandike mwanangu. Muandike Ikram.
Sasa unajua ushakuwa mmeshakuwa na watoto ndani, sasa vitu vingi hajammilikisha mtu hata mmoja. Mimi mpaka mwenyewe nakuwa saa nyingine nakuwa naogopa kwa sababu kuna leo na kesho. Ndio maana nilimwambia alisishe watoto, lakini sio kwamba nimekwambia walisishe watoto kwa sababu labda sio watoto wako.
Low battery. Please charge.
Hapana, hapana mume wangu.
Bado dada, unajua kuna kitu haweki wazi.
Watoto
Mimi naamini kuna kitu bado haweki wazi. Weka wazi.
huyu macho yake yanaonekana tu muongo muongo.
Yaani unajua una wasiwasi wasi, una wasiwasi wasi. Ndio maana nikwambia dada, unatutia aibu watu weusi. Yaani macho yako yana wasiwasi wasi, wasiwasi wasi. Sema tu ukweli. Au niwaache brother mkamalize kwenye huko kwenye mafamilia huko, kwenye majukwaa ya kifamilia.
Ah, tuongee hapa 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 aseme. Mimi nyumbani nitapata kesi, mimi nitaenda polisi sasa hivi.
Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Sasa unaona mume wangu, mimi mpaka mimi naogopa kuondoka naye. Yaani tatizo la mume wangu ndio hilo. Mimi hapa
Ndio maana unatakiwa useme, uweke wazi. Na wanawake wenye tabia kama zako huko kwenye jamii wapo wengi. Weka wazi, weka wazi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.